Sasa hivi tuko vizuri. Unajua, mtu mmoja anapotenda kosa ni lazima tunaongeza ubora. Sasa hivi washiriki wote wa minada wanaposhiriki kwenye minada yetu ni lazima tuwaandikishe. Kwa hiyo tuna register book. Kwa hiyo tuna register attendance wote wa mnada, attendee wote wa mnada, kisha tunachukua vitambulisho vyao. Kwa hiyo ukiwa pale kwenye mnada tunahakikisha tuna particulars zako. Kwa hiyo hutaweza kutukimbia. Once ukidondoshewa kitu, askari wa YONO wako pale, kwa watu wa usalama mbalimbali wako pale. Ukipata tu mzigo, lazima watu wa YONO wako nyuma yako na vyombo vya usalama vitahakikisha vinakulinda mpaka unaenda kulipa. Kwa hiyo Dr. SHIKA haupo tena.
Na sisi kama YONO Auction Mart tuliona tujipange katika mazingira kwamba kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji, itakuwa kujipanga kwa professional ya udalali, udalali wa mahakama. Hizi kazi tunazozifanya hizi, msingi mkubwa ni kwamba lazima kuwe kuna ethics. Ethics ni kama taaluma au professional. Na sisi upande wa kampuni ya YONO tumeona tuwaandae wataalamu watatu wa kuhakikisha kwamba kampuni inashikiliwa na wataalamu watatu ambao wanakuwa na sifa za utaalamu wa mambo ya udalali wa mahakama, pamoja na kwamba wanafanya na kazi zingine za benki, kazi za TRA, kazi za halmashauri, kazi za watu binafsi kwenye mashirika ya umma, lakini hasa hasa tuliona kwamba tujikite kwenye upande wa huduma za kimahakama. Na ninaposema huduma za kimahakama, nazungumza ni mahakama zote, kuanzia mahakama kuu, mahakama mpaka za chini yake, lakini bila kusahau kwamba kuna court of appeal, maana yake mahakama hizi za rufaa. Sasa sisi kama professional tuliona kwamba tujikite, tupeleke wataalamu wetu wakasomee. Sasa kuna chuo kinaitwa chuo cha Lushoto, IJA, Institute of Judicial Administration, IJA. Ni chuo kiko Lushoto, lakini tunaishukuru Mahakama Kuu kuandaa mtaala ambao ni mzuri kwa ajili ya kuhakikisha wanapika wataalamu ambao watafanya kazi nzuri kwa ajili ya kufanya kazi za kimahakama. Tunaelewa watu wanajua kuhusu swala la majaji, swala la wasajili, swala la mahakama, mahakimu, lakini wale mahakimu au wale majaji au wale wasajili kazi zao ni kutoa hukumu. Lakini kuna watu wanaitwa watekelezaji wa zile hukumu, kwa sababu zile watekelezaji sio majaji wala wasajili wala mahakimu. Kwa hiyo tunaotekeleza ni watu wanaitwa madalali wa mahakama, court brokerage, kwa maana ya court brokers na process servers. Sasa sisi kampuni yetu ya YONO Auction Mart imebahatika kuwa na wataalamu wa court brokers na process servers. Ninaposema court process servers ni wale wanaosambaza zile hati za kimahakama, nyaraka mbalimbali za kimahakama. Na ninaposema habari za court broker ni wale ambao wanatekeleza amri mbalimbali za mahakama. Amri mbalimbali ni zile halali, sio mradi amri tu. Na unapokuwa unapewa amri na mahakama, lazima uangalie hii amri, je, ni halali, nitekeleze wakati gani na saa ngapi, na mipaka yake ikoje. Kwa hiyo kila kitu kina mipaka. Kwa hiyo narudia tena kwamba naishukuru sana Mahakama Kuu kwa kuhakikisha kwamba wale kuwa na wataalamu kwa maana ya court brokers na process servers. Unaposikia TRA imefanikiwa kukusanya makiasi fulani, na sisi YONO huwa tunakuwa nyuma yao. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri wa TRA wafanya kazi, lakini na sisi tunaisaidia serikali kukusanya mapato kwa maana ya TRA. Na hata upande wa mahakama, execution nyingi, utekelezaji mwingi wa mahakama, YONO Auction Mart kwa upande wa Stanley Kevela na wenzangu tumefanya kazi kubwa sana, na mahakama inajua na wananchi wanajua. Kwa hiyo mtu yeyote huwa anasema kwamba napenda kupeleka kazi za kutekelezaji TRA kwa maana ya YONO Auction Mart. Kuna mambo ya mabibo, huyu tulipewa kazi sisi wenyewe. Kuna execution nyingi tumefanya nchini, hapa Dar es Salaam usiseme. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana hasa wenzetu wa mahakama, hata na wananchi na wadau mbalimbali kwamba wameweza kutuamini. Kampuni yetu iko katika hali nzuri sana. Kampuni ya YONO ni mkombozi, kampuni yote inaleta maendeleo, kampuni ya YONO inashirikiana sana na serikali chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba nguvu za mheshimiwa anavyofanya, hasa upande wa barabara, upande wa haya maendeleo ambayo tunayoona sehemu mbalimbali. Kuna hii miradi ya reli amefanya miradi mingi ya ufufuaji wa ndege. Kuna vitu vingi ambavyo huko nyuma vilikuwa havifanyiki vimefanyika, lakini wanafanya hivi kwamba sehemu kubwa ni kodi ya serikali.
Na sisi tuko nyuma yake ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kodi ya serikali inakusanywa.